Hosteli za Magufuli ambazo zinatumika na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo zilikuwa zikitumika kama karantini kwa ajili ya wale wageni wanaoingia ndani ya nchi kipindi cha janga la korona lilipoanza, na zilianza kutumika mwezi Aprili, ambapo wageni wote kutoka nje ya nchi walianza kufikia hapa na kukaa hapa ndani ya siku 14, lakini pamoja na wale ambao walikuwa karibu na wageni hao ili kuangalia afya zao na je kama watakuwa wameambukizwa virusi vya korona na kuugua ugonjwa wa COVID-19. Leo hii hapa, baada ya siku chache kabla ya kufunguliwa kwa vyuo, mkuu wa chuo hiki Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifika hapa ili kupata maelezo ya kuhakikishiwa kwamba chuo hiki au maeneo haya ya hosteli ni salama kabisa, ambapo mwakilishi wa mganga mkuu wa jiji hili la Dar es Salaam amemhakikishia mkuu wa chuo hiki kwamba eneo hili ni salama kabisa na halijakaliwa na watu kwa takribani mwezi mzima. Na baada ya wagonjwa wale kuondoka mwishoni mwa mwezi wa 4, walihakikisha kwamba wamechukua hatua zote za kuhakikisha kwamba wanaua vile vimelea ambavyo vinaweza kubaki hapa, licha ya kwamba hakutokea mgonjwa wowote katika uhifadhi wao wa wageni hapa, pamoja na wale ndugu wageni zaidi ya 800 ambao walikuwa wakiishi hapa kwa kipindi cha siku zaidi ya 20.
Niseme tu kwamba Magufuli Hostel ni salama kwa ajili ya watu kuja kukaa, kwa sababu mara baada ya sisi kumaliza decontamination, yani utakasaji wa haya majengo, tumeshakaa kwa muda wa takriban mwezi mmoja, majengo yakiwa wazi, lakini yakiwa yamefanyiwa utakasaji katika kila chumba, kila kitanda, kila godoro na kila sehemu iliyopo katika jengo hili.
Kwa hiyo tunaichukua kauli yenu kwamba pako salama. Nataka kuhakikisha tena vijana kwamba pako salama, njooni mkae. Wale tuliowakabidhi wamefanya vile ambavyo tulikubaliana. Basi likitokea la kutokea tutawasiliana tujue kujue je wamekuja nao ama waliupatia hapa. Kwa hiyo hayo, lakini hakikisha kwamba kwa upande wenu mmefanya yale tuliyoahidiana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chuo Kikuu tunawashukuru tu kwamba mmetimiza ahadi yenu.